Kuna hii tendency nimeona baadhi ya watu wakiuliza hasa kwenye comments za page zetu. Wengine wanauliza kwamba kuna changamoto kwa nini baadhi ya wachezaji wakiwa Manchester pale wakiondoka wakienda sehemu nyingine kwa mkopo, kwa nini wanaonesha ubora wao, iwe ni majeruhi na kwa yapo tena, kama ni ubora wa uwanjani unaonekana zaidi kuliko Manchester. Kwa maoni yako nafikiri kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini mtu akiwa pale klabuni anakuwa wa kawaida, alafu akienda sehemu nyingine anaonyesha kiwango tofauti na kile ambacho kipo klabuni? Mfano mzuri sasa hivi tunamuona Antony kidogo anaonyesha kitu ambacho alikuwa anakionyesha Ajax.
Mosi. Mosi.
Changamoto ni nini hasa inakuwa?
Ajax wanacheza Eredivisie. Tunaita sisi wenyewe tuna ligi ya wakulima.
Ligi ya wakulima.
Huwezi kulinganisha na Premier League. Pressure ya Ajax na pressure ya United ni vitu viwili tofauti. Pressure anakutana nayo leo kule Spain, Real Betis sijui, na anakutana nayo Manchester ni vitu viwili tofauti. Wapinzani anaokutana nao Antony leo kule Spain na wapinzani ligi ya England ni vitu viwili tofauti. Ndio maana mfano rahisi Nandez ni kwamba angalia Barca Madrid wanaweza kudominate ligi miaka karibu 10, 15, 20, si ndio? Lakini England hata kama City ana dominate ligi misimu minne, lakini anaweza akafungwa na katimu kako mwishoni
Yeah. Kitu ambacho utakiona kwa kawaida katika ya Spain au Ujerumani.
ligi. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu viwili, ubora wa hiyo ligi pamoja na tension ambayo inakuja kutokea katika timu kama Manchester. Manchester kuna tension kubwa sana.
Kwa hiyo mchezaji mwenyewe nafikiri anakuwa akiwa pale anakuwa na shinikizo kubwa.
Paul Scholes amekaa ITV, sawa. Roy Keane amekaa Sky Sport, sijui nani
Kila mtu wana kuscrutinize, wanasubiri ukosee tu.
ukosee upigwe tu, sawa.
Yeah.
Inaanza kukupa hofu, lakini ligi pia ubora wake, timu unazokutana nazo. Antony kule Spain kuna tuulizane leo, tukiulizana mimi na wewe na watu wengine hapa saizi, nitajia wachezaji watatu wa Girona, unapata shaka. Nitajia wachezaji watatu wa Leganes, unapata shaka. Real Valladolid unapata shaka. Lakini leo Nandez, hata tukiulizana Leicester ambaye yuko mwishoni au Saint ambaye yuko mwishoni, tuna uwezo wa kuwa tunawajua.
Na kuna watu pale wakitoka pale timu kwa mfano hii ikitokea ikishuka daraja, kuna watu watachukua pale, wakija timu kubwa wataenda kuchafua kama kawaida.
Wataenda kucheza timu kubwa. Sawa. Lakini hapo hapo angalia mechi leo, isipokuwa Barca na Madrid, Barca na Atletico, Barca na Real Sociedad, huwezi kwenda kuangalia mechi ya Leganes na Getafe. Lakini mechi ya Everton ambayo unaweza kuona anashuka labda daraja, anacheza na Aston Villa, ni bonge ya mechi.
Yep.
Kwa ligi zingine ni ligi za chini moja, lakini mbili ni ile ukubwa wa Manchester walivyokuwa unawapa pressure kubwa. Leo bwana Antoine Martial haumii.
Hajaumia toka ameenda kule. Hajaumia kabisa, na katika mechi 16 amefunga magoli si 10.
Sasa unajiuliza hiyo
Kwa hiyo
ligi ina ubora kiasi gani? Chukua pia, angalia flop wote wanao flop England, sio Manchester peke yake, wakienda Serie A ni nyota. Kwa unagundua pia
Lukaku, Damian unajua alishakuwa wa kutupa kabisa Manchester.
akutupa Pulisic sijui wanafanya vizuri, Fikayo Tomori.
Sasa hivi kule ni starter, Pulisic wote wale. Yeah.
Kwa hiyo ligi pia inawasababisha watu kupata hiyo nafasi ya kuonyesha ubora wao. Sasa hata Hernandez ukitoka labda ligi kuu Tanzania bara ukaenda kucheza ligi ya mkoa wa Simiyu, una ubora utauonyesha mzee.
Yeah, manake pia unakuwa hauna pressure pia, kwa sababu nafikiri pia changamoto pia ambayo inakuta Manchester pia labda pia matarajio ya mashabiki. Kwa mfano akisajiliwa mtu kama Antony, vile alivyokuwa anafanya vile Ajax, mashabiki wakimuona wanatarajia basi tumepata Ronaldo mwingine, Ronaldo yule wa miaka 14 19.
Lakini sio
Kwa hiyo yale matarajio yanakuwa anaonyesha, akifanya kidogo tu makosa kidogo mnaanza kuona huyu ametumepigwa, kwa sababu mlikuwa mnatarajia makubwa sana kutoka kwake, labda pia kutokana na price tag ambazo anawekewa, kwa sababu kuna tendency pia klabu nyingi, Manchester ikienda kudai, ikienda kugonga odi nataka mchezaji wao, wanapiga bei kwa sababu Manchester.
ametuzingua huyo.
Kwa hiyo unakuta mkiingia mkenge mkalipa pesa hiyo, unakuta haifanani na kile kiwango ambacho mchezaji huyo anacho, na hiyo inakuja kumhukumu anakuja kucheza.
Unajua pia hiki kitu kimejitokeza miaka hii tu ya hii price tag kupangiwa kwa Manchester kuwa kubwa ni miaka hii ya karibuni, mimi kwa kumbukumbu zangu. Kwa sababu pia wachezaji hawavutiwi kuja kwenye hii timu.
Yes.
Timu kama ina mafanikio, wachezaji wangekuwa wanavutiwa, kwa hiyo ni rahisi kwa mchezaji kulazimisha. Tumeona Kwicha kawalazimisha Napoli kwa mimi nataka kuondoka naenda zangu PSG. Yaani mchezaji mwenyewe ndo anakuwa yuko willing.
Akishafika level hiyo manake una namna na vitu yeah.
Hauna namna. Lakini wewe ndo inabidi umbembeleze mchezaji. Kwa sababu Benfica Nunez walitukatalia pauni milioni 90. Walitaka pauni milioni 90. Sababu nyinyi ndo mnaenda mnabembeleza yeye.
Kubembeleza.
Na mchezaji hawataki kwa sababu wanajua hamchezi Champions League, Ubingwa wa ligi ya England uko mbali na nyinyi.
Frenkie de Jong alikataa kabisa kuja Manchester.
Kwamba angalia nguvu ambayo ametumia Ten Hag kumtaka Frank.
Ten Hag. Yeah.
Frank akasema mimi siwezi kwenda hiyo sehemu hata kama mshahara utakuwa ni maradufu zaidi anaopata Barca. Kwa hiyo haya mambo ya kupigwa bei yamekuja pia kwa sababu ya timu yenyewe pia namna ambavyo inafanya. Yaani mniambie, tulikuwa tunazungumza muda fulani nikamwambia wakati Fergie alipokuwepo ilikuwa anapiga yeye simu moja. Mfano sahihi ni Ole anasema alipigiwa simu moja tu. Aliposikia tu sauti kwamba mimi naitwa Alex Ferguson, hakuwa na namna ya kukataa kuja Manchester. Dimitri Berbatov wakati anaenda kuibiwa City of Manchester, baada ya kugundua Manchester United wananitaka, hakuweza kuwa anakataa.
Mtu haoji.
Uoje mara mbili. Robinho anasema alidanganywa na wakala wake.
Akajua anaenda Manchester United.
Anaenda United, anajua timu iko moja.
Alijua kwamba kuna timu moja Manchester
Kwa hiyo timu ilikuwa ina, yani mafanikio ya timu yanawafanya wachezaji wenyewe kuvutika kuja. Nani ambaye hatamani kwenda City? City wanakutaka, Pep anakutaka.
au Madrid.
Au Madrid. Simu moja tu unaenda.
Yeah.
Lakini sasa unaenda United ambayo ni msimu wa kwanza wa David Moyes nafasi sijui ya 8. Sijui anachukua Van Gaal, sijui timu inamaliza nafasi ya ngapi. Msimu wa pili wa Mourinho haueleweki. Yaani unamvutia nani aje kwenye timu yako? Kwa hiyo ukienda kwa watu wanakuangalia, Manchester je kushuka kwenye timu tatu bora zenye fedha duniani. Au ana hela. Tupe milioni 100. Na wewe milioni 100 unatoa kwa sababu utakumbuka Raiola alikuwa ndo wakala wa Pogba kama nitakuwa sikosei. Season moja kabla ya Pogba kurejea, Raiola alisema kabisa, nitamfanya Pogba kuwa mchezaji ghali zaidi duniani.
Akafanikiwa.
Season inayofuata Manchester anaenda kuingia kichwa kichwa. Na siku hizi wanachotupigia wanakuambia Madrid wanamtaka.
Kuna hiyo tendency pia akitokea mtu unamtaka alafu nasikia klabu nyingine inatajwa tu ili tu uongeze ili mwingie mkenge mjaze muongeze mzigo.
Madrid anamtaka. Kwa hiyo sasa, lakini pia wewe una ukubwa kiasi gani? Wewe kama mzito bwana, wachezaji watakuja watakutafuta wenyewe. Na mbaya zaidi ni kwamba pia mpira wa miguu umebadilika kutoka kwenye uhalisia wa kawaida. Zamani scout walikuwa ndo wanafanya hii kazi. Unajua hata sasa hivi watu wanasema scout wa Manchester wanazingua, scout wa Manchester wanazingua. Scout wa Manchester hawazingui. Soko limebadilika. Watu walienda Brazil kuwatafuta Fabio na Rafaeli, scouting hiyo. Lakini leo hakuna hiyo kitu. Kuna wakala katikati anakuja anakuambia oya na Dalot na nani na nani na nani na nani.
Mchezaji wangu hapa.
Eric Choupo-Moting anasafiri tu, unaona, anatoka Stoke City anaenda PSG, PSG Bayern Munich. Huyu yani anacheza timu kubwa kwa sababu gani? Ana watu ambao wanaweza kunegotiate hizo deal. Sio kwamba zamani ndio tunategemea scout wanaenda Angola kumwangalia Manucho. Manucho sio mchezaji wa kwenda kucheza Manchester kwenye hali ya sasa.
Lakini scouting wamefanya hiyo kazi.
Waliona kwamba Manucho ana kitu, twende aende Manchester. Yule Mwafrika Kusini alikuwa anaitwa Clinton Fortune. Scout ile sio kwamba eti watu waliota ndoto.
Yeah.
Chicharito ni scout.
Hata ameenda huko Mexico akamchukua si kwa darajala.
Na Chicharito alikuwa sio mtu wa kwanza. Kulikuwa kuna mtu mwingine ambaye alitakiwa kuja Manchester. Bahati mbaya baada ya ajali ndio kuja yeye, baada ya kwenda kwenye koma, hakwenda kwa World Cup. Ndio wanamuona Chicharito ni mtu wa pili. Lakini sasa hivi ni kwamba scout hawafanyi kazi, wanafanya kazi ya ku scout talent. Lakini kuna watu mawakala ambaye yuko zake Benfica pale, yuko zake Sporting Lisbon, yuko zake Porto, ana wachezaji wake. Wolves walikuwa na timu ya Wareno nzima. Nani? Kwa sababu Jorge Mendes ndo anafanya nao kazi. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi kwenye mpira zina. Mzee Wenger alisema itafika wakati mpira utakuwa kama biashara ya utumwa tu. Kwa Nandez leo tutakununua kwa pauni milioni 200, 300, 100 ngapi bila thamani.
Na kama tunaelekea huko sasa hivi, yani hali ya soko kwa ujumla imekuwa ni hali ya kifedha zaidi kuliko club. Lakini kwa ujumla, hebu niambie, unaonaje mipango ya Ineos na uwepo wa Ruben Amorim na aina ya soka analocheza na kama kuna kitu ambacho kinaweza kikapatikana siku za usoni hasa klabuni, labda au naye tutampa siku chache tu, safari itamkuta kama kilichomkuta Ten Hag,
Wakimfukuza Amorim watakuwa ni wenda wazimu waliotukuka. Sababu yani ukimbi hata SGR nafuu, labda tutafute zile jeti zile za kivita chop.
kiwango cha SGR.
Kama watamfukuza Amorim kwa misimu mmoja miwili, kwa sababu umefukuza Moyes, umefukuza Van Gaal, umefukuza Mourinho, umefukuza Solskjaer, Umefukuza Ten Hag, nini kimebadilika?
Kwa nakubali kwamba kocha sio tatizo.
Kuna makocha walikuwa tatizo kwangu mimi. Kwa mfano mimi Eric naamini ni kocha wa timu za kati na kati. Hana hiyo charisma. Yaani ni kocha, sio kama sio kocha, lakini sio kocha kuipeleka Manchester kwenye nchi ya ahadi.
Amorim unamwonaje?
Mimi nafikiri ni kocha ambaye anaweza kuipeleka Manchester kwenye nchi ya ahadi. Ni matter of time. Yaani lazima apewe muda na apewe resources ambazo hata tukija kumhukumu tukwambie bwana, sona si tulichokifanya. Wameona msimu umeenda vibaya, kina Rodri wameumia, wameingia sokoni.
Wameingia sokoni. Kwa hapo ukizengua tunakuhukumu vizuri sababu tumeshakupa resources.
Watu wanne. Watu wanne tumekupa resources. Marmoush, ukitafuta wachezaji bora katika ligi ya Ujerumani misimu hii miwili mitatu, anakiwasha, huwezi kumtoa Marmoush.
Of course, hata msimu huu alikuwa yuko juu sana. Yes, yeah.
Khusanov pale Ufaransa katika mabeki vijana bora yumo.
Kwa anakiwasha.
Same to bwana Amorim. Apewe watu wake anawataka, ambao atatuambia kwamba mimi bwana kwenye hii falsafa yangu nayoiamini nitafanya nao kazi ya walinzi watatu sijui wangapi wangapi wangapi. Mkija kumfukuza baadaye misimu miwili mitatu sawa. Na mimi naamini Amorim msimu wake wa kufanikiwa ni msimu wa tatu wa mkataba wa msimu unaokuja wa mwisho wa mkataba wake.
Ambao ndio msimu wa mwisho, si ndio? Yeah.
Kwa hiyo mimi Amorim to me naamini kabisa. Na kwa sababu mimi ni muumini wa falsafa za kocha mjeuri. Sio mjeuri bila sababu kama alivyokuwa Ten Hag. Yaani kocha mjeuri anayeamini kwenye itikadi yake. Amorim ana kitu.
Ambaye ana kitu. Kocha Jirafa ana kitu.
Sio unabishia tu na una lolote. Mimi nimewapa makombe, FA sio kombe bwana, hicho ni kikombe. Ndio maana unajua FA itoa kikombe. Kikombe.
Amorim yeye anasema kwamba haya makombe mengine unaweza ukachukua, lakini mpango wa Manchester ni kuchukua makombe makubwa kama Premier League na Champions League, na naamini na hiyo anasema hayo ndio malengo yangu ya kuja hapa, ni kuja hapa kuchukua makombe, kwa sababu haya makombe mengine tunaweza tukachukua.
Makubwa.
Sisi ni klabu ambayo tunapaswa kupambania makombe makubwa, kitu ambacho nafikiri mentality nzuri.
Yep, na ndio ile kauli ya Ole kwamba kuchukua hivi vikombe kusikuaminishe umerejea kwenye ubora wako. Unaweza kuwa umechukua kikombe cha FA, ulikutana na nani? Ulikutana na vitimu vya kawaida kawaida tu. Majanti zako walikutana Man City na Liverpool kapiga. Papo hapo katoka na
Alafu si mechi chache pia, kwa hiyo uweze kudetermine ubora wa timu kwa kucheza mechi 7 tu, si ngapi finali.
wa timu. Kwa hiyo unaweza ukachukua FA, unaweza ukachukua Carabao na timu yako, lakini msemo ule wa Ole kwamba inaweza ikawa sio kwamba umerejea kwenye ubora wako.
Inaweza ikakudanganya, unaweza ukahisi labda umerudi, kumbe hujarudi.
Kakudanganya. Kumbe haujarudi. So mimi naamini Amorim time apewe wachezaji bora, timu itarudi.
Basi na hiyo ilikuwa ni sehemu ya tatu ya mahojiano na Bwana Loko Homi. Nafikiri kama umetufuatilia kuna sehemu zingine mbili ambazo zimeshawekwa hapo na bila shaka utakuwa umezifuatilia. Na hii ni sehemu nyingine, lakini kuna sehemu nyingine ya mwisho pia inakujia. Kwa hiyo usiache kutufuatilia hapa hapa United TZA, lakini kule X, Instagram na TikTok. Kote huko tunapatikana kwa jina hilo hilo la United_TZA.
Dive into the world of sports with United TZA.